Kuchaguliwa katika nafasi mbalimbali za uongozi. Hivyo muitumie vizuri fursa hiyo katika uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na katika uchaguzi mkuu mwaka 2025. Serikali inaelekeza maafisa ustawi wa jamii na maafisa elimu maalum mikoa na halmashauri kuhakikisha wanafanya utambuzi na usajili wa watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino kwenye rejista ya watu wenye ulemavu inayopatikana katika ofisi za watendaji wa mitaa na vijiji na kuiuisha kila nusu mwaka kama taratibu zinavyoelekeza. Sasa kabla sijahitimisha, kuna maombi mliotoa. Sasa niseme tu ni maagizo ya serikali. Tunaagiza halmashauri zote zihakikishe zinatenga budget na fedha zinapatikana, na fedha hizo zinanunua mafuta yenye kutoa kinga dhidi ya mionzi ya jua. Tunafahamu mnaweza kusema mmeweka kwenye budget, lakini changamoto ni kwamba budget hiyo fedha hazipatikani, au fedha zikipatikana hazifanyi kazi ya kununua. Kwa hiyo tunaagiza wekeni kwenye budget, fedha zipatikane na mnunue mafuta hayo kama ambavyo mnafanya katika huduma nyingine. Lakini hili mlijue, hili ni la muhimu zaidi kwa sababu linahusiana na uhai wa maisha ya wanadamu wenzetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya hasira na kwa sababu sina maneno mazuri ya kuongea, sababu huwezi kuongea vizuri wakati hujui mtoto aliyechukuliwa yuko wapi, yuko kwenye pango lipi, yuko kwenye shimo lipi. Maana yake afadhali tungemuona, afadhali tungempata, afadhali tungepata taarifa. Sasa siwezi kuongea, kwa hiyo sina ya kuongea zaidi ya kuiomba serikali yangu, kuitaka serikali yangu ninayoiamini, inayowapenda na kuwajali watu wenye ualbino Tanzania, ifike sasa waseme ukatili dhidi ya watu wenye ualbino Tanzania mwisho. Na tupige makofi tuseme amen.
Kupitia mwongozo huu tumekuwa tukizihimiza wizara mbalimbali za kisekta, lakini pia ofisi ya Rais TAMISEMI, mikoa na halmashauri kuhakikisha kwamba wanawajumuisha watu wenye ulemavu katika masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya vikao vya kufanya maamuzi, miradi ya maendeleo, utoaji huduma, lakini pia na utambuzi wa watu wenye ulemavu. Yote hii ni kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye albino wanakuwa ni sehemu ya jamii na wanachangia katika kujiletea maendeleo yao, mtu mmoja mmoja mwenye albino, lakini pia jamii na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhara hii ni yako. Kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, napenda kuhakikishia kwamba ofisi hii itaendelea kuratibu masuala ya watu wenye ulemavu, kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu haki zao zinaendelezwa, zinalindwa na zinaheshimiwa.